Niachilie Msafiri.
Msipigane.
Hizi, hebu kuja.
Nasema ukweli na uko na the audacity ya kunichapa wewe.
Wacha.
Hebu niache.
Vita hapana.
Mi ndio mkubwa yake, nilizaliwa Rwanda.
After kuzaliwa Rwanda.
Kuzaliwa dad akarudishwa tena job Kenya na mama yangu.
Wakakuja Kenya.
Yes, ndio akapata kakasista kangu kadogo. Baadaye sijui issues zili happen kwa wazazi wakawachana kiasi. Wachana kiasi, itabidi sasa mimi nile nikuwe majukumu na kakasista kangu kadogo. Ya, sasa mnakumbuka ule mzee, mimi nikaolewa baadaye. Kuolewa baadaye ndio mimi nikazaa kamshele kangu.
Huyu msichana akiletwa, niliambiwa ni sister yangu kutoka ushago. Unaona? So sikufuatilia hivyo sana ati nijue ati oh nini nini.
Nani alikuambia ni step mother?
Ni step mother niliambia hivyo. So unajua Msafiri, baba yangu is not mentally okay. Unaona? Hayuko sawa kiakili. Nika aliruka, nika dementia, ile gonjwa ya kusahau vitu. Unaona? Ah, jifunga mdomo. I know my father. Mimi ndo nimekuwa nikipay his bills za hospitali. I know his condition, his
Hello hello guys, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kwenye tunafaa, mnajua kwenye tunafanya. So unajua guys, mnakumbuka mama ya Trevor alikuwa ameambiwa kuja na zile vitu zenye alikuwa nazo, alafu na zile pesa za account zenye alikuwa anafanya kazi kwa ile biashara ya Michelle, unaona? Na alikuwa amepewa siku kama mbili hivi. Na tunashukuru sana pia daktari, unajua amefanya tumejua vitu mingi zenye hatukuwa tunajua, unaona? Yeah, so tuko hapa hivi leo na Vicky alisema pia kuna mambo anataka kuongea leo pia, na akasema pia ukue, nyinyi wote mkue. Sawa? Kwanza uko aje?
Mi siko sawa vile, but at least naweza changamka kidogo tu juu kuna vitu nataka kujua beyond yale najua. Mi mliniambia vile ati ni direction ni vile nani alini direct daktari ati nikuje nirudishe pesa yenye iko kwa account ya kwa account yenye imefanywa na mtoto wangu.
Kwanza umezileta?
Ati nirudishe kwa Michelle.
Exactly. The owner, the rightful owner.
Ile mnajua, Mi siwezi rudisha.
Mbona usirudishe mam? Mbona usirudishe? By the way, mbona unakatalia hiyo pesa? Hiyo pesa mimi ndio nilikuandika. Kubali ukubali. Hiyo mambo ya kuniambia wewe mtoto yako mkae kwa maisha vile mlikuwa mnaishi.
Ngoja, mnabishana nini na mlika hizo deal mlikuwa mna deal mko mnanipea hata kakitu?
So, I don't care.
Ni nini mnabishana hapa na pesa za wenyewe?
Kwani silikuwa unalelewa vizuri pale ulikuwa?
Pesa za wenyewe mnafaa mnirudishe, hata mnipei hata kitu.
Unapewa nini? Chakula. Si ulikuwa unapewa chakula?
Mrudishe pesa za wenyewe, mrudishe, kama si hivyo mniweke kwa hiyo deal yenyu.
Hapana.
Eh.
Kwani deal ilikuwa ni gani?
Ya nini kwanza?
Kwani kuna madili?
Kwanza
Hiyo nyumba mnajenga hapo umechukua title deed, unafaa unanirudishia.
Ati title deed.
Kwani kuna nyumba inajengwa tena?
Eh, yenye walikuwa wametujengea.
Gani hiyo? Hebu iseme. Ati na wewe na nani?
Yenye mlikuwa yenye ulikuwa unasema unanijengea mimi.
Eh, ati wewe.
Eh, ukaninyang'anya hadi title deed. Ile siku daktari alikuambia hapo ulete title deed, ukaninyang'anya.
Mbona unamjengea nyumba na hamko related? Ama ni mimi kuna kitu sielewi hapa?
Hebu ngoja tu kwanza niwasalimie.
Hata mimi sijaelewa hapo pahali. Aseme vizuri. Kwani nilikuwa nakujengea wewe na nani?
Msafiri, acha niseme ukweli.
Acha niwasalimie basi kwanza. Uko sawa?
Mi niko sawa so far. So far so good. Naona daktari anafanya kazi mzuri sana. Unaona? Na nataka tu nimuongezee chai. Like he's doing a very good job right now.
Mpaka naona mambo zingine zinachepuka zenye tu
Yeah, nashangaa kwani ni nyumba gani hiyo inajengwa?
Uko sawa?
Mi siko sawa Msafiri, kwa sababu hiyo nyumba nimenyang'anywa title deed. Okay, Msafiri, acha niseme ukweli tu.
Ati ukweli?
Wacha niseme, wacha nitoe maneno.
Ukweli gani? Ukweli gani
Uko sawa, wewe uko sawa?
Nitoe maneno.
Ah, mimi siko sawa. Mahali ingine ya mali yangu wanaichukua. Tena nimeingizwa
Aongee hiyo ukweli hata si tusikie.
Msafiri, huyu ni dada yangu mkubwa.
Ati
She is my blood sister.
Wewe kastana, na nilikwambia nilikutoa ushago nikikwambia nyamazeni.
Sasa nisiseme ukweli, hiyo deal yenyu mnapanga nyi wote hamnipei, unataka aje?
Sasa hii Hii mambo unaongea kwa nini hapa?
Kwa nini mnafanya?
Who am I to you sasa? Vicky, who am I to you sasa kama yeye ni sister yako?
Let me say nobody. We are not related. I just knew she's my sister. But all I just want to say it's thank you for all you have done for me.
Kwani nani amekuuliza hiyo swali ya kusema sister?
Huyu ni sister yako.
Mmekata, unataka nifanye
What do you mean by sister? How?
Mimi nilikuwa nabishana na huyu madhe.
Wazazi wetu.
Wewe mambo yote umeingililia aje?
Wacha niseme tu ukweli. Uliniambia nisiwahi Uliwahi niambia nisiseme, si ndio?
Wewe kasichana,
Hapo yeye hivyo.
Uliniambia nisisemange hii deal isichomoke.
So unataka tuelewe?
Eh, si ndio mbona unaisema sasa?
Sasa sababu inaniuma, mnapanga hamnipei kitu.
Ngoja tu kwanza.
Hebu sema, hebu sema. Sikiza, nyamaza, we nyamaza. Sema, Vicky sema.
Acha tueleze story.
Wacha nikwambie, let me say.
Acha aseme.
Hiyo pesa Wacha nyamaza wacha niseme pesa yenyewe venye inatumika.
Eleza na ueleze ukweli.
Wananijengea nyumba.
Wenyewe ni nani?
Mwenye pesa ni huyu, mnatumia pesa zake bure na mimi hamtaki kunipea hata kitu. Pesa yako inatumika kujenga nyumba and that house was ilikuwa yangu, ilikuwa ifai kuwa yangu. Juu ameninyang'anya title deed.
Yako na nani? Yako na nani?
Mimi na Devi actually we were supposed to be married.
Yako na nani?
Hey, wewe.
We were supposed to be married with Devi, but she took the title deed.
Wewe.
Let me tell you the truth. Wanajenga nyumba na pesa yako.
Msafiri, wacha nikwambie ukweli. Mimi title deed remember nilipeana. Si ni ukweli? Hata nikapatiana logbook ya gari. Sasa hii mambo yenye mnani
Ile nyumba ile ulikuwa na ile ile
Ulipeana ni ya Michelle. Kuna nyumba ingine mnajenga.
Sasa aka kasichana kanaingiaje kanisa?
nyumba mnajenga mlininyang'anya.
Mimi si sister yako.
Michelle, pesa yako inatumika.
Eh, I need the truth.
Na inatumika vibaya.
Inatumika aje?
Hapana, I need the truth.
Ongea mmoja mmoja basi tuelewe.
I need the truth.
Inatumika aje?
How are you guys sisters in the first place?
Hebu akuelezee basi, mi sijui hiyo mambo ya sisters.
We are sisters.
Hebu
Wazazi wetu walipatana, mimi huyo tu venye wali break up.
Okay, wacha niseme ukweli, wacha kusema ukweli.
Sema tu
Hata
Ishajulikana, semeni tu
ukweli, sema tu
Okay,
ukweli.
Mimi tunajua uliniacha ushago.
nishajulikana kwa hii mambo, lakini wewe utaniona.
Ah, ah, sema ukweli.
Ona, kusema ukweli, huyu ni sister kangu kadogo.
Bas, na alafu
Ya, ni kadogo kangu, kalikuwaga ushago. Eh, ni mdogo wangu we, lakini usiniangilie. Lazima mari uingize.
Sema tu.
Ni sister yako aje?
Pesa za kasi hivyo mniweke kwa hiyo deal yenyu. Big sister uniweke hapo, uniweke hapo.
Hebu tusikie story. Msikie, tusikie story.
Tung'ang'anie hiyo mali pamoja.
Eh, ni sister yangu. Kwani kuna shida? Ni sister yangu hata kama amesema yes, but ufai unge nini useme.
So,
Sasa inaniuma, ningekosa
Basi kama ni sister yako alienda up kwaje sister yangu? Mdogo kwanza.
Okay. Huyu ni sister yangu mdogo. Mimi ni mtoto nimetoka Rwanda kusema ukweli.
Wewe ni Mrwanda?
Yeah, mi ni half caste. I'm half caste. I'm not full Rwandan.
Yeah. Kenya
Nani Mrwanda? Nani baba? Baba ni Mkenya.
Baba yangu ni Mkenya, mama yangu ni Mrwanda. Sasa baba yangu alikutana na mam Rwanda wakati baba alienda mission job huko Rwanda. Vile niliambiwa na wazazi. So nikazaliwa huko Yeah, Michelle mtoto wangu sishangae.
Rwanda. Ngoja tu aeleze.
Shangae.
Wako please.
Musilie.
Utajua vile hata nilikuzaa ndio huyu amefichua siri. Sasa nitafanyaje? Wacha niseme siri yote.
Ngoja tu waseme ukweli.
Eh.
Ufiche for the rest of your life.
Wacha tu waseme, si walikuwa afuta pesa.
As long as mali yako ni ilikuwa yangu. Si nishakupatia mtoto wangu.
Eleza story.
Yeah.
Si ndio?
Na ueleze vizuri.
Madam, tulia.
Unataka kusikia aje?
We ngoja.
Story ndio ina neno hapa.
We bado na wewe tujamalizana. Alafu huyu ni blood yangu mnaona hivi. Eh, then tukazaliwa Rwanda.
Na mulizaliwa na huyu ama?
Ah, ah. Mi ndio mkubwa yake nilizaliwa Rwanda.
After kuzaliwa Rwanda.
Kuzaliwa dad akarudishwa tena job Kenya na mama yangu.
Wakakuja Kenya.
Yes, ndio akapata kakasista kangu kadogo. Baadaye sijui issues zili happen kwa wazazi wakawachana kiasi.
Wakachana.
Wachana kiasi itabidi sasa mimi nile nikuwe majukumu na kakasista kangu kadogo. Yeah, sasa mnakumbuka ule mzee mimi nikaolewa baadaye. Kuolewa baadaye ndio mimi nikazaka kamshele kangu. Hata mnaona hivi kanajisikia ati ni pesa, aka ni katoto kangu.
My niece.
Endelea.
Eh.
Hi.
Ah, huyu ni ya ni niece yako huyu.
Yeah, hi my niece.
Then nikamaliza kuzaa huyo, sikusikizana na huyo bwana pia. Huyu nikaona imambi taumana, huyu nikamchukua. We mama, we nyamaza, we nyamaza, nimekwambia funga domo.
Mtulie eleze story nisikie.
Yeah, nikamaliza nikang'ang'ana kulea na huyu bwana pia tukakosana, nikachamishera hapo. Nikaona maisha inanilemea juu mimi sikuwa najuana na Wakenya hii Kenya. Juu nilikuwa nimeshazaliwa Rwanda, nilikuwa nimesomea Rwanda, baadaye akazaliwa huyu akiwa katoto.
Baada huyu alizaliwa hapa Kenya.
Yeah.
Wewe umeenda Rwanda?
Huyu hajawahi Rwanda. Eh, hajawahi enda Rwanda huyu. Huyu anajuaga Kenya tu peke yake.
Kenya peke yake.
Lakini still akuna blood ya Rwanda, ni half caste kama mimi.
Tuelezee tu story venye ilikuwa.
And then after huyu mtoto nikaona maisha inanilemea na mimi sina pahali pa kuenda na sina pahali pa kukua kweka huyu. Nikapiga deal, kusema kweli nipiga deal, mnisamee, mnisamee kabisa. Nikapiga deal na mama mwenye alikuwa amezaliwa na baba Michelle, alikuwa ameolewa na baba Michelle. So nikamwambia nisaidie nishikilie yaka. Kaende kuishi hapo. Eh, ndio hiyo mambo iko. Lakini huyu naye
So mbona hukuniambia ukweli? Mbona hukusema huyu ni sister yako? Mbona ulikuja ukasema unajua Msafiri, huyu msichana akiletwa niliambiwa ni sister yangu kutoka ushago. Unaona? So sikufuatilia hivyo sana ati nijue ati oh nini nini.
Nani alikuambia hivyo? Ni step mother?
Ni stepmother niliambia hivyo.
Alikuambia aje?
Unaona, aliniambia ati Vicky ni my sister. Unaona, from ushago. Amekuwa akiishi ushago, oh, but sasa asomi vizuri, aishi vizuri, so ndo Akakuja huku kwangu.
So aliletwa tu akiwa tu mkubwa kidogo.
Aliletwa tu akiwa tu mkubwa on a holiday. Unaona? So ndo mimi nikaona wacha tu akae na mimi juu najiweza. Unaona? Na plus niko US. Hiyo nyumba itakaa na nani? Unaona?
Na babako alikuwa anajua hiyo story?
So unajua Msafiri, baba yangu is not mentally okay. Unaona? Hayuko sawa kiakili. Nika aliruka, nika dementia, ile gonjwa ya kusahau vitu. Unaona? Ah, funga mdomo. I know my father. Mimi ndo nimekuwa nikipay his bills za hospitali. I know his condition he's in. So relax. Okay? So my dad, hata kuna vitu hata singeanza kumuuliza kuhusu Vicky nini nini. Kuhusu my family, kuhusu everything, because he's already sick. Unaona, I can't depend on his information. Una get? So nikamchukua tu. Unaona, nikachukua Vicky akae na mimi while I'm in US, akae tu kwangu. Unaona, knowing very well that you're my small sister. Small sister. So you're my auntie.
Yes. A very proud auntie.
So shida imeto
Na hata amwezi sema.
Usinichape.
Ah,
You have no right.
seriously.
Niheshimu. Hebu niheshimu.
All this time. You and sasa ndo mnajua kumuita auntie yangu.
Pale,
Sasa mnataka kumuita auntie yangu.
Ngoja usipigane please.
Mimi ni mama mzazi, nikumbuke.
Mtulie.
Sijali. Mwenye ana heshima zake.
So nataka nielewe hapa tena kitu kingine, si ndio? So Wewe ulitole sasa huyu wakati ulimpeleka kwa Michelle mlisema aje huko kwa nyumba?
Seriously?
Mlisema aje eti anaenda kufanya nini huko huyu?
Ehe.
What was the reason?
Endelea basi kufichua siri yako yenye unasema.
Ulipeleka huko alafu
Walinieka huko niendelee na masomo yangu, nitie bidii hivyo, na ndo nika end up kuwa na usaidizi yake kutoka majuu.
So deal ilikuwa gani? Wewe huko ndio upate usaidizi wa huyu ama?
Ah, walikuwa tu wao na deal zao, mi sikuwa najua, but my only nini was to make my education prosper. Hivyo tu.
Mimi I brought you to my house just for the holiday season. Si ati nilikuwa na plans za kukusomesha and all. I chose that afterwards. So you had the plan even when you're coming to my house. You guys had already planned.
I was
Kwani kuna shida? Kuna shida ukisomesha auntie yako?
Auntie's education.
Kuna shida ukisomesha auntie yako? Mimi ni mzazi.
Seriously?
Mimi ni mzazi wako. Kwani kuna shida?
Mbona ukuja uniambie? Mbona ukuja? What did you come?
Ningekwambia Michelle, ungejifanya vizuri sana, we ni mtoto hata ameishi use, hungeleta hata pesa yako niguse, na mimi ni mzazi nilikuzaa. Kumbuka miezi 9.
How sure are you?
Na msiongelee pesa sana.
How sure are you? You've never practiced honesty.
Msiongelee pesa sana.
Well, you've never practiced honesty.
Pesa wasiongelelee sana. Story na pesa wasiongelelee sana mbele yangu.
So, Madhe. Madhe, Wewe unajua hii story?
Hii story naijua, naielewa vizuri.
Mbona hujawahi sema?
Ehe.
Ah, nasema ya nini? Hainisaidii.
Haikusaidii.
Hainisaidii.
Sasa unasaidika na mali tu.
Sasa mbona
Watu wa maskini.
Mi mrudishe tu hizo pesa tu. Kama hamrudishi, mniweke kwa hiyo deal.
Hapana.
Pesa ya niece wangu mnafaa mnarudisha.
Mimi usiniite hivyo.
No.
Usiniite hivyo mtoto. Usiniite
Respect me, I'm your aunties. Wewe, we, respect me. Respect me.
Achana na yeye.
Respect me. Nilikuwa nakutetea the other time.
Anyone asiniite anything. My name is Michelle.
So wewe ulikuwa unajifanya eti ni sasa wewe unaomba msamaha, kumbe kuna vitu umeplan.
Seriously? Seriously?
Anaweza endelea kuomba msamaha, ina shida because already ameshaniaibisha hapa.
Nitasema nini surely?
Ameshafichua si lazima uombe tena.
So wewe ni Mrwanda sasa, si ndio?
Eh, mimi ni Mrwanda.
Wewe unajua Kirwanda?
Pia yeye ni Mrwanda.
But sasa huyu
Kirwanda.
Yeye amelelewa Kenya, mimi nimelelewa Rwanda.
hajakaa Rwanda.
Mimi najua Kinyarwanda vizuri sana. Eh.
Wewe hakuna kitu unajua, si ndio?
I don't know Rwanda.
Eh. Unajua mama yako?
Najua tu.
Unajua mama yako mwenye
Hata najua kuna baadhi ya Rwanda.
Ya, namjua, namjua. Nilikuwa namuona nikiwa mdogo alafu akapotea kabisa.
So hamjui mahali yako.
Sijui muona, yeah.
So hata ile siku ukisema Auntie Mary, Auntie Mary, you are just lying. You knew the truth. You knew this is your sister, not your auntie.
Sasa nikuulize
I had to do that. I had to say that.
Why?
Because of my nini education sake.
Sasa nikuulize, hatungefanya hivyo, hii sister yangu angelelewaje?
Eh. Jamani, mimi ndo nashangaa.
Angelelewaje?
Sasa heri mtumie uongo. Heri mtumie uongo. Is that the only option you guys had?
Uongo, lakini natoa pesa kwa mtoto wangu jameni. Hey, pesa natoa kwa mtoto wangu.
Niulize swali moja. Ni lini mmeniomba pesa? Vicky, ni lini umeniomba pesa nikakunyima? Ni lini?
Si ndio furaha yangu?
Answer the question. Funga mdomo si Vicky.
Hiyo ndio ilikuwa.
Jibu swali, ni lini?
Okay, haujai kataa kunipea pesa hiyo nayo sikatai. But si nilisema I will refund it.
Sitaki mambo ya referral, refundings.
Kama ni refunding,
Nataka mbona mnatumia uongo? Mbona mnatumia uongo to get my money? Why can't you just be honest? Surely.
Ni uongo gani inatumika? Ni uongo gani?
So madhe.
Yes.
So uelewi bado ni uongo gani inatumika hapa?
Mimi sielewi.
Useme ukweli vile mambo iko madhe. Useme vile lakini we pesa yangu nirudishie.
So nini ndio mmekosania sasa mkaanza kusema maukweli?
Pesa yako gani?
Unajua hii ni kazi ya daktari. Nini ndio mmekosania?
Unaona huyu madam alichukua kijanangu wakakaa na yeye as it was before. Wacha niachane hizo stori za nyuma. Saa hii akaanza ati kurudisha mali kwa huyu dota yake. Juu hiyo saa hii ndio nasikia ati huyu ni her daughter.
Yeah, she's my daughter. I'm proud of it.
Sasa wanakuja kuniambia ati
Me, I'm not proud.
Maana si ulikuwa unajua huyu ni daughter wako ama ulikuwa unajua?
Nilikuwa najua lakini ni lazima ningesema ati najua.
Kwa sababu nakulia mali hapo si ndio?
Yeah, wacha mimi nikule mali.
Na hizo mali unarudisha.
Ni kitu ingine. Ni kitu ingine ningefaidika nayo hapo.
Okay? Hizo mali unarudisha.
Saa ile mtoto wangu anatumika. Saa ile mtoto wangu anatumika ndio nauliza ni nini ingine?
Ah, kitaumana, kitaumana leo.
So wewe unataka nini?
Wewe madam we.
Wewe unataka nini?
Kuja kuelewa. Hii ni Kenya.
Mimi nataka tu kama hawataniweka kwa hiyo deal.
Deal gani na wewe? Ati deal gani?
Kama hiyo deal kama hamtarudisha hiyo title deed ya hiyo shamba yenye mnajenga.
We relax.
Because it was meant for me.
Nani nani alikwambia mnajengewa nyumba?
It was like a surprise. My sis told me actually.
Na title deed ulikuwa umepewa?
Walikuwa wamenipea akaninyang'anya.
Title deed mahali hiyo nyumba inajengwa.
Hebu niulize swali moja. Hiyo nyumba mnajengewa na nani?
Na sistangu.
Mkae na nani?
Na David, kwani wewe masikio hausikii?
My son.
Na hiyo nyumba inajengwa, hiyo pesa inatoka wapi kwanza?
Vile mambo imechemuka vile umeshaongea mambo yote.
Hiyo mambo na pesa inatoka wapi? Uliza hawa.
We sister, nyamaza, Nyamaza.
Uliza hawa.
Vile sasa umeanza kufichua hiyo nyumba wazi. Haupewi kabisa.
So title deed iko wapi?
Title Alichukua, alinyang'anya title deed.
deed kutoka kwako. So wewe ulikuwa nayo?
Yeah, nilikuwa nayo. Wakaninyang'anya.
Wewe ulipeleka wapi?
Aya, sasa wacha nikwambie ukweli. Si already ameshasema mambo yote. Wacha tuite Trevi. Trevi nishampatia. Nikamwambia kuwe naye kidogo kidogo.
Afanyie nini?
Nilikuwa nataka uze, lakini hatuko shamba juu sasa.
Auze hiyo shamba. Hiyo pesa mpeleka wapi?
Ati auze?
Nilikuwa naona ulikuwa umeanza kunigeuka.
Auze kwa nini?
Umeanza kunigeuka na already tena nimeongea mambo yote.
Uliza.
Hebu turieni kidogo. Unajua nyinyi mnaendelea kunistua. Kuna yale nilikuwa najua, lakini kuna ingine ina. Haya, mi nataka kuuliza. Huyu atumie kijanangu kabisa. Then after hapo ati naye huyu mwingine achukue huyo mwingine. Mi nitaenda wapi?
Uende mali umetoka.
Na hiyo pesa uko nayo wapi?
Umetoka wapi? Na unarudisha before uende.
Hakuna maisha tamu kama mtu ako na pesa.
Pesa si yako.
Hiyo mkae mkijua.
Pesa unaiba. Pesa unaiba.
Kitakuramba leo madhe.
Unajua nyinyi mmenishtua sana. Nyinyi ni masisters na mna pretend.
Ilikuwa inaniuma Msafiri wa, let me tell you. Nikasema leo lazima kiumane. I have to say the truth and the shame the devil actually.
Where is the devil?
Nimesema ukweli, hiyo pesa mnatumia hapo, hiyo nyumba, hiyo pesa yenye mnatumia kujenga hiyo nyumba.
Sasa nikwambie ukweli, si pia wewe umenionyesha mambo.
Eh?
Ha, hiyo nyumba haupewi.
Sasa
Ah, shit. Hiyo nyumba haupewi. Hiyo ni nyumba yangu na Trevi.
Sasa singesema ukweli.
So
Hiyo ni nyumba yangu.
Hapana, mi niko na swali.
Hiyo deal basi, kasi hivyo.
Hapana. Sikiza.
Mrudishe yote.
Hiyo pesa inatumika kujenga hiyo nyumba imetoka wapi?
Ni yangu kivyangu na Trevi.
Uliza hao.
Imetoka wapi? Juu niliacha Trevor under everything.
Sasa pia hiyo nayo naulizia kama nikupatia title deed ya nyumba yako na gari yako nini unatafuta?
Pesa yako
Hana huyu mama ndiye kobada kwa mali yako. Sawa. Mimi wachane na mambo ya nyumba nilitafuta kando. Sawa sawa. Nitaita Trevi by the way. Aseme mambo vile iko.
Hiyo pesa ulitoa
Then why do you have to lie to get what you want? Why can't you just be honest?
Wewe uliamini aje huyu ni sister yako hata kama aliletwa na ule stepmother ndiye alikwambia huyu ni sister yako, si ndio? After
Aliniambia ni sister yangu. Unaona, aliniambia kwanza aniliita kando a few weeks back. Unaona? Akaniambia kuna kitu nataka kukuambia. Nikamza ni nini? Ati unakwanga na sister. But ako ushago. Nikashangaa sana. Nikamuuliza mbona mkuni introduce kitambo? Unaona? Ati oh, alikuwa anaogopa, oh sijui my reaction, oh bla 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 vitu kaa hizo. So mi nikamwamini. And I was very happy actually. Because I'm the only child in my father's home. Unaona? Sina sibling. So the fact that I have like right now I have a sibling, nimekuja kurealize hivyo, I'm so happy. Una get? Ndio maana nikam invite in with open arms to my house. Ndio maana nikamprovidea education. Ndio maana nikamprovidea everything luxurious she has.
Na ule stepmother ana mtoto?
Unaona?
Ule stepmother ana mtoto?
Huyo stepmother, hey.
Sijui kama ako na mtoto at this point.
Wewe
Juu sasa mi nilikuwa najua
Hata ajali as long as alipata mimi ni mzazi.
mi nilikuwa najua Viki ndio mtoto wake. Unaona? Mi nilikuwa najua Viki ndio mtoto wake.
So yeye ako na mtoto ama ana?
Ah, wacha kunipeleka
Hana mtoto.
Ha? Ana.
Hana.
Ana.
Hana juu sasa ilikuwa Viki na sasa hivi Viki sasa si ni sibling sasa sasa hii.
Na shida iko wapi apate mtoto ama nani ako ama ni babako ndiye ako na shida?
Huyu ni auntie yako.
Kama ni anti yako siitikie wewe.
Ama huwezi jua.
Kama ni anti yako itikia.
Eh, ni anti yake. Kwani kuna shida kwa na anti yake? Hii ni damu yake.
Damu.
Wewe toa leta mali ya wenyewe.
Ningefanya nini shwali hata mimi ningeenda aje? Nani angenifanyia angenilipia msomo? Ushago.
So tufanye hivi.
Hatukatai.
Yani I was left.
Hatukatai, lakini huyu madhe huyu anasema ati ni my daughter in Yeah,
Tena. We usinipointie kuniita madhe tafadhali.
Guy.
Leta utoke mali yangu.
Toa mali.
Umeshaisikia?
Toa mali.
Inro akitandika hivyo.
Hebu kaa pale madhe.
Mtoe mali. Mtoe mali tafadhali ya miss wangu.
Nishawahi watoa mbali.
So sawa.
Hapana. Wewe.
Nini nyingine mnanidanganya?
So step Ngoja.
Usijali, mali itatoka.
So step
Mimi nimesema wacha tu mimi nimesema ukweli yangu na kama mnataka kunifukuza mnipeleke ushago, mjue ushago nayo sirudi.
Usijali.
I had my other plans.
Ushago kwa nani sasa? Kwa nani?
Nilikuwa na plans zangu, si ushago peke yake naweza ishi actually.
Ushago kwa nani?
Pali waliniacha kwa my grandparents. Waliniacha huko. Lakini sasa alisema sitateseka nomo, akanileta huku na hivyo ndo masomo yangu ikaendelea, nikamaliza campus.
So wewe deal yako ilikuwa ni huyu asomeshe huyu.
Yes.
Asomeshe sister yake.
Yeah, because hii ni blood na huyu ni blood yangu.
Step mother ulimulipa kumwambia sema huyu ni sister ya nini?
Obvious nimpatia kakitu.
Ulimulipa.
So mi hapa sina issue, ndo nilikuwa nakwambia I'll have to refund it.
Wewe unajua step mother ako na watoto? Ama ana?
Hiyo wacha nikwambie.
Sikuwa najua deal zao.
Kuja usimame hapa kwanza.
Alikuja kuniambia niko na sister.
Kubishana.
Vile stepmother alikuja kuniambia niko na sister. Nikamuuliza basi mbona ulitu separate? Juu si basi ni siblings. Mbona mmoja umemweka ushago mwingine ako huku? Unaona? Akaanza kusema oh ati mambo ni mengi sijui ati babangu akaanza kuinvolve my dad. Sijui my dad was cheating, oh sijui bla bla bla. Yani sikuelewa hiyo story vizuri but mi sitakangi ku go back to my trauma.
Na sasa hiyo unatuambia babako hajielewi.
Babangu hajielewi na ni juu yenyu. Mlimroga.
Hiyo nayo ni kujifanya.
Mlimroga.
Hiyo nayo ni kujifanya.
Hapana,
Ajielewi aje sasa? Hiyo mambo
Sasa si unaona
You know how my father is. Okay? You know how you know the bills I've been paying for his mental health.
Michelle, mimi niliacha father yako akiwa sawa. So mambo ya kuniambia Which one?
Kuna kitu jani jibu. Step mother ana watoto. Ule step mother wa Michelle ana mtoto.
Ni wacha nikwambie as long as nimpatia kazi hapo, anishikilie hapo nimpatie kakitu. Si maisha iko sawa. Analea mtoto yangu, analea sister yangu. Mi deal ilikuwa imeivana.
So umeshindwa kulea watoto wako na siblings wako umeamua sasa upeane huku nje.
Michelle, let me tell you. Michelle,
Ulelewe, si ndio?
Heshimu mama.
Nilelewe aje? Si ni wewe peke yako. Ni wewe peke
Heshimu anaitwa
Si
yako.
mamako.
ulinipeana nilelewe kwa mtu mwingine.
Huyu anajiita mamako, mheshimu.
Mimi hapa I have no issue.
Nyamazie,
Eh? My baby, my niece.
Usiniite hivyo.
Usinichape.
Guys.
Una right ya kunichapa. Nimesema ukweli na unanichapa bado.
We wacha. Viki wacha.
Unasema ukweli na unanichapa. Hebu Msafiri niachilie, Msafiri.
Ah, wacha Viki, wacha, wacha.
Hizi, hebu kuja.
Nasema ukweli na she's a uko na the audacity ya kunichapa wewe.
Wacha.
Hebu niache.
Vita hapana.
Michelle wacha.
Usinichape. Nishasema ukweli.
Kumbuka wewe ni anti yake. Kumbuka wewe ni anti yake. Sawa, nisikie.
Ninyamazie, mimi usiniongeleshe. I regret. I regret.
Madhe tulia, tulia.
Mimi nasema ukweli and she has the audacity ya kunichapa.
Hapana,
Kweli sahi after all these years.
Nimesema ukweli, mimi sikuwa najua deal ilikuwa ya wao wawili, alafu unanichapa.
Refund my money. Just refund.
Kuwa na heshima. Mwache
Just refund my money.
Respect me msichana, umesikia?
Wewe kumbuka ni anti. Kumbuka.
Nafaa kumfunza adabu.
Leo amejua yeye ni anti. Sasa ukibehave hivyo.
Na mbona anichape? Anichape na nimesema Ay, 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 ay.
Nitaendelea kukuchapa. Nitaendelea kukuchapa.
Michelle wacha. Wacha kumchapa. Wacha kumchapa.
Mtoto wako adabu. Hai, ai, ai, ai.
Utafanya?
Asichape.
Utadu?
Michelle wacha. Wacha.
Michelle.
Ah, ah, respect.
Viki tulia basi.
Mimi sina pesa yako, siulize hao. Uliza hao.
Enyewe Msafiri na regret kwa nini sijalea mtoto wangu.
Mbona Wewe.
Eh?
Na regret kwa nini sijalea mtoto wangu kwa mikono yangu.
Sasa ulikuwa huko unapiga madini ndio upate pesa.
Haki Mungu wangu, Mungu wangu, haki Michelle. Vile unaniaibisha pia hata kama mzazi salikuwa hapa. Yaani unashautia mzazi. Unashautia mzazi. Wewe.
Sijali at this point.
Wewe
Wacha.
Okay? You guys are not family. You guys are nothing.
Hebu kuja hapa.
She has no respect to all people.
Kuja hapa.
Useless.
Sasa wewe bado unataka unatamani kuolewa?
Nothing.
Unatamani bado kuolewa?
And you will know nothing about it. Umesikia?
Hii ni pesa yote inakuleta hiyo hasira.
Hadi you'll know nothing about my life.
Kiburi uko nayo wewe haitakufikisha.
Nisaidia sahi hapa kujitetea.
So hata ni kama hata ule step mother mwenye alikuja kuolewa na babako ni kama pia alikuwa ametumwa na huyu.
Si ndio?
Yote alafu unanichapa the audacity, the nguvu uko nayo, si ndio?
Si ndio? Ndio?
Ulimtuma huko aende kuolewa na baba ya huyu. Ndio upige madili mkaharibu baba ya Michelle.
Imagine.
Aki kumharibu aje? Hii hata sijui aiongee vizuri. Kwani kuna shida gani?
My father was fine. Until at some point in life akakuja akaanza kusahau vitu, mara anasahau mimi ni mdota yake, anasahau jina yangu. Unaona, so niko na ni kama maybe ni kuzeeka. What did you do to my father?
Sasa unajua daktari ametusaidia tumejua hizi vitu zote, si ndio Michelle? Sasa unaona umejua vitu zenye daktari alikuwa anakuambia, si ndio?
Instead ubishane na mali zako, unaanza
Mali daktari asha sort, okay? Daktari amesort mali na huyu mama atarudisha. Okay? Ndio maana sina stress. Ni ninyi ndio mnanikula hapa stress. Ni ninyi ndio mnanikula hapa stress. Nini?
Utafanya respect. Have respect. Mimi nishasema deal ilikuwa ya hawa wawili. Mimi nitakurefund pesa zako.
Wewe madhe tulia. Madhe tulia tu.
Nitarefund pesa zako na utanichapa. Umesikia? Nitarefund. Nitarefund.
Unaona vile luku nimepiga? Usijaribu kuninini.
Wacha kuchapana please.
Bwana Rita.
Yaani amuoni Msafiri ako hapa na zake.
Surely.
Ona vile unachafua Msafiri surely.
Amuoni Msafiri ako hapa ametupatia time yake, tafadhali. Mwelewane. Mtoto yangu, sister yangu. Elewa mtoto.
Mimi nimesema ukweli hapa na ukweli nimefichua.
Hata kama lakini
Umesema ukweli juu sasa hauko kwa deal, si ndio?
Wewe Michelle.
Umesema ukweli juu hauko kwa Si Si ndio?
Michelle wacha. Michelle.
Juu hauko kwa deal.
Michelle sasa.
Si ndio?
Nimesema ukweli alafu unanichapa. Wewe.
Kai Michelle.
Yako inatafutwa. Tulia.
Wacha.
I don't have time for you. I don't have time for you.
Atulie.
Yeah.
To solve tuone kama hiyo.
Wewe tuna solve ukirudisha vitu zangu.
Oh, ukiniangalia hivi mimi
Mrudishe, mnafanya nichape hapa bure.
nauliza, mkiniangalia hivyo nafaa kurudisha.
Haya, sawa. Wacha tuongeleshane pole pole, sawa?
Mrudishe.
Haya,
Mr. Chapa juu yenyu. Mrudishe.
Sawa.
Kwanza wewe. Daktari anafaa kulaani wewe.
Sawa. Ngoja sasa tufanye hivi.
Msafiri, ongea mambo hapa.
Sawa, tulieni hivyo basi, sawa? Haya, title deed sister yako alichukua kutoka kwako.
Alininyang'anya.
Akapea, ulipea nani? Enda So ameuza sasa hapa kuna pesa anafaa kupea Michelle, si ndio?
Nipatie Trevi. Hebu muulizeni by the way.
Ati mtoto wangu ndiye umepea.
Sawa.
Please.
Hebu nyamaza kwanza nielewe kitu hapa. Ati nini? Ati pesa hiyo pesa inafaa kuja kwangu?
Hii hata usiulizie tafadhali. Hii ni mali yangu kati yangu na Trevi. Sawa sawa.
Daktari atafichwa.
Hiyo usiulizie.
Daktari atafichwa.
Wewe ulizia mambo ya huyu madhe vile pahara amekalia. Sawa sawa. Hiyo yangu
Hiyo shamba ndo mkwe na hiyo shamba na hiyo mjenge hiyo nyumba. It was through my money.
Hiyo usiingililie kwa sababu kitaumana sasa.
Through my connections. Hiyo watu hamkuwa na anything.
Kitaumana sasa. Ha.
Sawa, tulieni hivyo basi. Madhe, utarudisha pesa zenye zilikuwa kwa account?
Nimesema. Nasema.
Wewe endelea kusema lakini utatenda.
Walai.
Hauwezi.
Ati walai.
Hauwezi ndio? Sawa.
Hadi uka.
Ati walai.
Wacha kwanza nilete Trevor.
Wewe.
Wacha kwanza nilete Trevor. Tuongee story yote kama alikuwa anaijua, alafu pia nisikie kama mmepea title deed. So from there tutaita daktari akuja aone mwenye ataanza kudeal na yeye.
Na wasilete mtoto wangu hapa wamgombanishe wakimchapa.
Sawa.
He deserves it.
Present.
He deserves it. Hata wewe you deserve it.
Even you.
Nichapwe.
Unafaa.
Nichapwe. Mama mzee hivi.
Na hata si kuchapwa peke yake mama. Utatoka kwa mali ya wenyewe. Hii ni mali ya mtoto yangu.
Sawa.
Mrudishe tu zote.
Zote mbili.
Guy.
Na utaamka na hizo matako zote mbili.
Unaona vile unajigamba?
Hapo mtulie basi. So nyinyi ni family, sawa?
Lazima hii sasa ikue kiumane, sikudanganyi.
Kutoka Rwanda mnakuja kutupea stress walai.
Hii Hii lazima kiumane.
Nakwambia nimekaria hivi. Cheki.
Umekalia.
Mari ya kijanangu.
Nani?
Haki.
Tutaona. Si kuja hapa.